Unishuke la bangu mwanangu.
Tembea tembea. Sawa. Bwana Dr. Mo, mambo vipi?
Niambie. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Bwana, hongera kwa ushindi wa mabao 3-0 mkoani Tabora. Tuambie kwanza performance ya timu na mapokezi yako yamekuwaje?
Performance ilikuwa ni kubwa sana na mapokezi yangu yalikuwa ni makubwa na mapokezi ya timu kwa ujumla, klabu yetu ya Simba wa Tabora wamepokea kwa bashasha, kwa furaha, kwa shangwe, ndelemo na vifujo. Watu wengi wameitika, mkoa umeitika sana hapa Tabora na viunga vyake vya jirani, maana yake wazungumzia Kigoma, Mpanda, Rukwa, Katavi, Singida, Morogoro na Mwanza. Wamekuja kwa wingi kuja kuipokea timu yao pendwa. Siku nyingi hajaiona. Mara mwisho naondoka katika ardhi hii tulishinda bao 4-0 na leo tumerejea, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda bao 3. Hii Simba ya Mwalimu Fadlu itaua kila mmoja. Itaua kila mtu. Yaani ni sawa na nafsi ambavyo kila nafsi itaonja mauti. Ni sawa na usingizi kwamba lazima usinzie. Hata pa uwe mchana uwe mrefu kiasi gani, lazima usiku utaingia na utalala. Ni sawa na siku yako ya kuondoka duniani kwamba lazima utaondoka. Ndio kila timu lazima itakutana na hili joto ambalo Simba inagawa dozi kwa watu wote ambao wanapata.
Sasa Dokta,
Leo naona pamoja na ahadi ambazo wamezipata hawa Tabora, ahadi kubwa za milioni 50 kutoka sehemu mbalimbali hasa kwa mkoa, lakini pamoja na namna ambavyo wamejiandaa kwa ukubwa kabisa, lakini tumeweza kuwazidi mchezo tactically na tumeweza kuwa dominate mchezo na tukapata matokeo. Leonel Christian Ateba Mbida, wow, what a player, what a player, what a striker. Leo anafunga magoli yake mawili kwenye mechi moja. Ana shape the team. Yeye ndo alikuwa anaamua namna gani ambapo timu inacheza. To me ni mchezaji mzuri na ameweza kudeliver zaidi, na leo alikuwa bora sana kwa nafasi yake na hatimaye unaona ameweza kufanya vizuri na kupata mabao mawili. Shomari Kapombe, show me the way from the back lineup, from the back lineup, right back, full back bora ya muda wote ya taifa hili na Afrika hili.
bonge la goli.
Best boy huyu hata hajakuwa vizuri leo anafunga goli la tatu, goli bora sana. Happy birthday Shomari Kapombe, happy birthday Baba Esther. Leo umetupa zawadi ya birthday wana Simba, nasi tumepokea kwa mikono miwili hapa kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora.
Bwana, maneno yalikuwa ni mengi sana. Watu walisema kwamba Tabora kazi yake ni kuwapiga vigogo, lakini hii imeshindikana kwa Simba. Home and away 3-0, 3-0.
Sisi tumewalipia dogo zetu Yanga, tumewalipia Yanga. Yaani leo tumewakafini Tabora kwa sababu tulikasika walio wamewafunga Yanga. Kwa hiyo wadogo zetu walionewa sana na Tabora. Kwa hiyo tumewalipia kisasi. Bao 3 wamefungwa na Yanga, waliwafunga Yanga bao 3 na sisi tumewafunga bao 3, maana yake tumewalipia Yanga Afrika. Hii Simba Fadlu ni mpaka fainali. Tumerejea kileleni. Tuko alama 3, ni mwanzo mwisho ushindi mpaka tunachukua ubingwa. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, ni kuchukua ubingwa wa FA, CRDB Federation Cup, na umeona tumeweza kufanikiwa kuingia hatua 32 bora. Lakini malengo yetu mengine ni kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika ambao tunaongoza Group A, ambao sisi tumeingia robo finali sasa, unanielewa? Maana yake tuko vizuri, uongozi uko vizuri, wanachama, mashabiki na management ya klabu ya Simba tushikamane kuhakikisha kama Simba inafanya vizuri. Kituo kinachofuata ni pale Manyara. Alama 3 tunazitaka. Watake wasitake wataweza kutupatia. Lengo letu sisi ni kushinda michezo yetu sisi, na mchezo wa mwisho utaamua nani bingwa nchi hii.
Mchezo wa mwisho utaamua nani bingwa wa nchi hii. Tuambie leo performance ya wachezaji wengine ukiachana na Ateba ambaye ameibuka man of the match, wachezaji wengine performance zao.
Leo unamzungumzia midfield teacher Fabrice Fabulous Ngoma. Wow.
Majina yote yake.
Master pass huyu. Namna ambavyo anacheza kwenye eneo la defense, la eneo la kiungo. Ni mchezaji ambaye mimi namuita control temper. Ni mchezaji ambaye anatuliza pressure ya mchezo. Bonge moja center midfielder, namba 8 iliyokwenda shule. Anawafundisha watu namna gani ya kucheza kiungo kwenye eneo la katikati. Angalia ambavyo anagawa upendo na kuifanya eneo la kiungo cha Simba kuwa eneo salama kabisa dhidi ya opponent Tabora United. Wow, nimsifie Yusufu Ali Kagoma, mtoto wa Kigoma aliyezaliwa kilomita chache kutoka hapa tulipo, Kutoka alikozaliwa yeye, Yusufu Ali Kagoma. Mimi namuita Yusufu Ali Sergio Busquets Kagoma, Yusufu Ali N'Golo Kanté Kagoma, Yusufu Ali Rodri Kagoma. Huyo umemwona namna ambavyo ananusa hatari. Ni mzuri kwenye kufanya ball blocks mpira katikati kwenye eneo la mid area, maana yake ile complex kwenye eneo la katikati kuifanya complex block, compactness kwenye eneo la katikati very intact, ni bonge moja ya mchezaji huyo anaitwa Yusufu Ali Kagoma. Ukizungumzia, ukiuliza Google define what is typical defensive midfielder, inawezekana Google akakuletea picha ya Yusufu Ali Kagoma. Kwangu mimi, yani leo ukiingia Google ukaandika what is definition of defensive midfielder, unawezekana Google akakuletea picha ya Yusufu Ali Kagoma. Angalia namna ambavyo anafanya kazi kwenye eneo la kiungo cha katikati, anailinda back four, namna ambavyo ananusa hatari, namna ambavyo anafanya ball blocks. Leo amefanya ball blocks 19, leo amefanya interception 12, leo amepoka mipira 9, leo amekimbia kilomita 21.4. Yusuf Ali Kagoma, accuracy ni mzuri kwenye pasi, accuracy ni mzuri kwenye pasi. Yusuf Ali Kagoma, huyo ndiyo definition ya kiungo mkabaji. Inawezekana kwa sababu amezaliwa Tanzania, na mimi nilie tu hadharani, nalia sana hii machozi nasikitika sana kusikia kwamba Yanga alimtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 10 kwa mwaka.
Machozi hayatoki. Machozi hayo.
Nalia sana. Yanga Afrika walimtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 10. Ni aibu iliyoje! Yanga Afrika wazulumati wanamtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 10. Nasikia huruma sana.
Unaumia.
Yusuf Kagoma, ukiingia Google sasa hivi ukiandika definition ya Yusuf Kagoma, yani ukauliza what is defensive midfielder, Google anakuletea picha ya Yusuf Ali Kagoma, mtoto ambaye amezaliwa kilomita chache kutoka hapa kuelekea Kigoma.
Unapata nini?
Unaelewa vizuri? Angalia namna ambavyo ana block patterns kwenye eneo la kingo la ball blocks. Angalia namna ambavyo anafanya interception. Angalia namna ambavyo anafanya aerial balls. Angalia ambavyo anafanya defensive area kuwa eneo salama kwa timu yake. Yusuf Ali Kagoma, mwangalieni, mfuatilieni, bonge moja midfielder. Simba imempa heshima Yusuf Ali Kagoma leo ball blocks. Angalia namna ambavyo anafanya interception. Angalia namna ambavyo anafanya aerial balls. Angalia ambavyo anafanya defensive area kuwa eneo salama kwa timu yake. Yusuf Ali Kagoma, mwangalieni, mfuatilieni, bonge moja midfielder. Simba imempa heshima Yusuf Ali Kagoma leo.